Tufuate ile wananchi wanasema, tusiwahangaishe wananchi, tupate nafasi ya kuwa watu ya kusikiza watu. Sasa ukiangalia Kenya iko kelele kila pahali, na ndio naona sasa, nimeona hata wajumbe wale wanaunga rais mkono wameanza kubadilisha vile walikuwa wanaongea, wanaanza kusema hii SHIF na SHA haifanyi kazi, na mimi nilikuwa nimewaambia kitambo, lakini ground imekuwa moto. Sasa wakienda kila pahali wanapigwa kelele, kwa sababu ile wanasema na vile iko ground ni tofauti. So ikafika pahali sasa ikakuwa rais ameona pia hawezi fanya kazi na mimi, na mimi nauliza maswali mengi, mimi natetea wananchi, mimi nakashifu mambo ya ufisadi, mimi nasema wananchi wasikizwe. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja, na hayo yote Wakenya wanajua, lakini hiyo haina haja sasa. Ile kitu ya maana sasa ni kuangalia mbele, kwa sababu hatuwezi lalamika ile ambayo ilifanyika. Maji ikimwagika hayazoleki, na sisi hatuna na haja na hiyo sasa.
Mheshimiwa Mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais, tukiwa tu pale pale 10 million, 500 million, hiyo pesa ilikuwa mingi sana.
Sasa ni kuangalia
Si hiyo ni kuharibu uchumi ama ilikuwa